Nikukaribishe kwenye Love Life Academy, rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kuzidi kujifunza kupitia mafundisho haya ambayo Mungu amenipa neema ya kukufundisha. Na leo tuna topic inasema mbinu pekee 6 za kushinda maumivu ya kuachwa na kupuuza. Ili uweze kushinda maumivu ya kuachwa na kupuuzwa kwa mtu ambaye hana mpango na wewe tena, amekupotezea muda, huenda ni kwenye uchumba au kwenye mapenzi ya kawaida. Haya mambo yafanye, ukiyafanya yatakupa hatua kubwa kwenye maisha, yatakuunganisha na Mungu zaidi, lakini pia yatakutengenezea amani. Kuna wengi leo wamekunywa sumu, kuna wengi leo hawana amani, hawana furaha, wamekata tamaa. Kuna wengi maumivu ya maisha yao ni mengi. Yapo maumivu kwenye familia, yapo maumivu kwenye ndoa, yapo maumivu kwenye uchumba, yapo maumivu kazini, yapo maumivu kwenye kila hatua. Sasa ukizingatia haya 6 utashinda. Cha kwanza, kata mawasiliano na jitenge kabisa na yule mtu au na wale watu ambao wamekuletea maumivu au wanakuumiza. Cha pili, badili mtazamo wako. Amini kwamba wewe bila kuwepo wale watu wasingekuwepo. Kwa hiyo usiwape airtime yako, usiwape nguvu, muda na fedha yako, usiwatangulize. Kumbuka kila mwanadamu ataondoka duniani, kila mwanadamu anaishi kwa muda na hakuna aliye wa thamani zaidi ya Mungu. Kwa hiyo usije ukapoteza thamani yako kwa watu au kwa vitu ambavyo vinazidi kuumiza. Cha tatu, pata muda wa kumuuliza Mungu juu ya hatima yako na mahusiano yako. Maana unaweza kuwa unapambania mahusiano ambayo unaona hayana matunda na hataleta matunda. Kumbe unazidi kupoteza muda, huenda si mpango wa Mungu. Mungu ameamua muondoe mtu fulani ili atengeneze njia. Mungu anaweza kumuondoa mtu kwenye maisha yako ili akuache huru. Mungu anaweza kumuondoa kwenye maisha yako mtu fulani ili sasa mateso yako yafike mwisho. Mungu anaweza kumuondoa mtu fulani kwenye maisha yako kwa sababu msingeweza kufika popote, huenda mnasafiri kwenye njia mbili tofauti. Kwa hiyo si kila ulichopoteza ni hasara kwako. Kuna vitu vingine umepoteza na ni mpango wa Mungu upoteze ili upate kile kilicho cha thamani kwenye maisha yako. Lakini kitu cha nne ni hakikisha usiendelee kuwekeza kwa yule asiyeeleweka. Usiendelee kuwekeza usiyeelekea njia moja naye. Huyo ni mtu ambaye amepanda gari la Arusha, wewe unaenda Mwanza. Amepanda gari la Jamaica, wewe unaenda Uingereza. Hakikisha kwenye maisha yako usikubali kupanda gari usilojua linaenda wapi, lakini pia usikubali kupanda gari lisilo sahihi. Utapoteza muda, utapoteza fedha, utapoteza nguvu. Mwisho wa mwisho hakuna utakachopata kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tano, fanya maamuzi ya busara kabla ya kuchagua ni nani wa kuishi naye milele. Kumbuka ndoa ni ya milele. Kwa hiyo tusipofanya maamuzi tutakuja kujuta. Kumbuka maandiko na mazungumzo ya watu yanasema bora ukosee chochote lakini usikosee kuoa au kuolewa. Lakini siku na sita na mwisho, usifuatilie tena maisha yake. Amua kuanza kuishi maisha yako, amua sasa kuweka mipaka, amua sasa kuanza upya. Ukizingatia haya 6 utaanza kuona matokeo makubwa na kwa uhakika kuanzia sasa maumivu yote yameondoka. Nawapenda. God bless you, be a shining star. Thank you for